Na kama unavyojua hali ya mume wangu kwa sasa, hatupo vizuri kiuchumi. Nilibidi nirudi nyumbani nitupigie ndugu jamaa na marafiki.
Sasa shemeji, unajua Afrika kama jamaa kashalala kama hivi, na huu ndo muda wangu mimi na wewe kutengeneza hela.
Unamaanisha nini?
Okay. Unajua shemeji, mimi na wewe tuna mpango wetu. Umenielewa eh? Sasa na mpango wenyewe shemeji, kama jamaa kalala kama hivi, hawezi kuinuka, hawezi kufanya chochote, wa kujisaidia hapa hapa. Ndio inatakiwa sasa hivi mimi na wewe tuwe hivi kitu kimoja tuweze kukamilisha mpango wetu.
Kwa hiyo unataka mimi nimchiti mume wangu au? Hmm? Unataka mimi nimgeuke mume wangu? Ati mbona ukumbuke fadhila wala wema ule utenda mume wangu kwako? Hmm? Siwezi.
Shemeji, unajua huyu ni mume wako na namfahamu, unampenda sana mshikaji, lakini kwamba tambua kitu kimoja, huruma sio malezi. Na laiti kama ukizidi kuleta huruma ya kumhurumia yeye akiwa hapa chini, atakufa hapa. Mimi nakupa option moja, umeelewa? Kaa chini, jifikirie kama kweli unampenda mume wako, tuweze kukamilisha mpango wetu, uweze kupata hela ya kumtibia mume wako. Mimi nadhani namba yangu ya simu unayo. Ukijiona linafaa kufanyika lifanyike, ukiona halifai kufanyika utampoteza mume wako. Mimi ni hayo, acha nikuache.
Jofaza tena, moyo haukuhitaji haya. Nilikuwa nanyi bila shaka, nikawapa moyo wangu bila kujibakiza, lakini nyuma yangu mlijenga dunia yenu, mapenzi ya siri mkayaficha kwenye tabasamu.
Kwa nini Mungu ameamua kunipa mtihani mgumu kama huu? Mimi nilijua nikifanya yale yote nitaitetea ndoa yangu. Ona sasa, nimemkosa mume, nimemkosa mtoto kwa ujinga wangu niliofanya. Lakini Mungu, kama ndio umeamua kuniadhibu kwa njia hii, kwani usingetafuta njia nyingine ya kuniadhibu mpaka hii? Mwanangu mimi sasa hivi sijui yuko wapi, anaishi vipi, anafanya nini kwa sasa? Mume wangu na yeye hali yake ndo mbaya kama ile. Kwa nini Mungu unanipiga mimi matukio kama haya? Lakini daktari mwenyewe anataka rushwa ya ngono kutoka kwangu, Nifanye lipi niache lipi? Bado tena rafiki wa mume wangu wa karibu, daktari, mume wangu, mtoto wa yote mimi. Ee Mwenyezi Mungu, nisaidie mimi yako.
Hi baby. Surprise.
Yeah, kweli surprise. Mbona ghafla lakini?
Baby, mbona kama haujavutiwa na ujio wangu humu?
Hapana. Mimi sio kama sijafurahishwa nawe kuwa hapa. Lakini umekuja bila taarifa. Imagine usingenikuta ingekuwaje?
Baby, mimi ni mwanamke wako. Sidhani kama mwanamke wako anatakiwa nije hapa kwa taarifa. Alafu kani, umeona umelala mlango wazi? Watifu wanakuja, watu wanakuja kukuibia.
Yeah, ni kweli. Unajua nilichoka sana. Kwa hiyo nikataka muda kupumzika. Kwa hiyo kama nijitupe kwanza hapa kwenye kochi. Hata hivyo nimekumisi sana. Ehe. Vipi masomo huko unatokako?
Kule ni salama na kila kitu kiko salama pia. Na hata nilipotoka chuo, huwezi kuamini hata kwa mama sijaenda. Direct nimekuja kukusalimia habibi la azizi wangu. Kwa hiyo hapa baby, na sijaja hivi hivi. Nataka ujiandae. Twende out tuka have fun.
Kwa kweli bibi mimi siko sawa kabisa. Na sijisikii kwenda mahali popote. Najisikia tu kutoka nyumbani. Kwa hiyo kwa nini siku ya leo tusifanye tu ipite? Tutatoka siku nyingine.
Kwa nini baby kila kitu unakiignore?
Sio hivyo, yani unajua ni siko sawa tu mambo yangu tu, yaani na vitu vingi vinanichanganya bongo. Kwa sababu mpenzi wangu upo na utaendelea kuwepo. Mimi nafikiri leo upumzike kwa sababu ndo kwanza umefika. Afu kesho tutatoka kipenzi changu. Sawa cheo. Kondo mnasema. Baby. Baby. Mimi nakumisi. Wote mnamisi. Lakini mimi siko sawa kabisa. Tutoka siku nyingine bana. Nielewe basi kidogo tu. Sasa mimi nimekubali kutoka nawe. Lakini kwa sharti
Nini?
unanunulia wine.
Baby, wewe usijali kuhusu swala la wine. Mida mtu unatoka, nikumbatie.
Kiss me, baby, come and kiss me.
Sasa mimi najivunia sana maisha yangu na wewe. Lakini unapenda sana kudeka. Afu tena unielewi.
Umeniweza moyo wangu unitake me.
Tena nadeka bana.
Nikikutazama vile unavyonicheki, naumia nikikosa lips zako, baby kiss me.
Kiss me, baby come and kiss me. Hata nikiact bado najua unanipenda tu. Usiniache, njoo unifanye nife nife. Baby closer, mwambie moyo kiss me.
Kiss me. Mwili wote umeshituka, umenipa hisia ambazo sijawahi kuzizoea, unifanya nipotee, nishindwe hata kuongea. Nikikusikia baby, moyo unacheza ngoma ya kweli. Kiuno chako kunipita, najiona nipo peponi. Unanifanya niamini mapenzi bado ya Dunia. Sitaki drama, sitaki stress, nataka tuwe wangu.
Usiogope. Usiogope, njoo. Mimi ni mzima kabisa. Mimi ni mzima kabisa.
Mbona rafiki yangu ameniambia nije kukuuguza kuwa umeparalyze?
Ni kwa sababu ya ujinga wake tu. Na mimi nikaamua kujifanya kama naumwa sana mahututi.
Kuna mchezo unataka kunichezea?
No, kuna uchunguzi ambao naufanya. Kwa hiyo naomba hii iwe siri baina yangu mimi na wewe.
Siri?
Yeye abaki kujua kwamba mimi ni mgonjwa mahututi. Lakini wewe ubaki kujua kwamba mimi ni mzima mpaka nitakapoikamilisha hiyo siri. Sawa?
Vipi kuhusu usalama wangu?
Usalama wako nini sasa? Kwani wewe ni mtoto mdogo? Usiogope kitu chochote, mimi nitakulinda kwa kila kitu. Na tukishakamilisha hili mimi nitakupatia zawadi nzuri sana. Sawa? Nisaidie mimi. Kuna mtu anagonga, kuna mtu anagonga.
Kani, mbona umebadilika sana? Umekuwa tofauti kabisa. Tangu unaumiza moyo wangu ukiwa katika hali kama hiyo. Nimezoea kukuona ukiwa na furaha, ukinipa tabasamu. Nakumbuka mapenzi yetu ya tangu zamani, lakini kwa sasa hivi ni tofauti. Umepatwa na kitu gani mpenzi? Naomba niambie.
Hivi hata kama utakuwa na raha kweli. Yaani umenitoa tu mkuku tu umeniingiza ndani from nowhere, yani sijui hapa niko wapi. Sijui ni kwa nani yako. Hivi imagine bwanako ananikuta au familia yako ananikuta na nichukuliaje mimi ndani?
Kani, ulitaka nikupeleke wapi? Hapa ni kwako. Huu mji ni wa kwako. Tambua nimekukabidhi maisha yangu na kukabidhi na mali zangu pia. Sina mtu wa kuweza kumiliki hizi mali, ni wewe. Tambua nakupenda. Sasa unavyokuwa na mawazo haueleweki, unasababisha napoteza kabisa furaha yangu. Nakupenda.
Hata kama bwana ndio tu huko nilete huko kweli. Tungeenda hata Ruji, tungeenda wapi? Ungekuwa basi ungekuja hata kwangu na ulete mazingira kama haya. Why?
Yeah, niko sahihi. Nakupenda. Hivi ningekuwa sikupendi, ningeweza kukuleta kwenye mji wangu?
Hata kama wanipenda, lakini lazima uheshimu na maamuzi yangu. Lazima ufahamu mipaka. Alafu isitoshe mimi sasa hivi, yani kwa kweli, yani kuna vitu vingi vinanichanganya katika kichwa changu. Yaani kuna vitu haviko sawa.
Usinifanyie hivyo. Hebu naomba kile ambacho ulikuwa unanipatia mwanzo, patie na sasa hivi. Nateseka, naumia na mapenzi yako. Kwani unanifanyia hivyo?
Karibu.
Asante, habari yako?
Salama, mambo?
Safi. Samani, Zahara nimemkuta?
Zahara hayupo. Amesafiri na muda mrefu.
Oh. Amesafiri? Okay, sawa. Samani, tangia nakuja humu ndani sijawahi kumuona mtu kama wewe. Wewe ni nani yake na Zahara?
Unaponitaka na unanihitaji, unanitumia. Why mingi kutaka mimi sikupati kwa wakati? Sikiza nikwambie. Mimi naona sasa hivi kitu kiishie hapa. Alafu biashara ya kutoana kuja kutana sama tupajui.
Hapana Kani. Kani. Tazama macho yangu. Macho yangu yanazungumza kila kitu baby. Nakupenda. Naomba usinifanyie hivi. Naomba penzi lako ulilokuwa unanipa mwanzo unipe na sasa hivi. Kani.
Mimi ni mdogo wake.
Oh. Ni mzuri, unavutia.
Asante.
Okay, by the way, basi akija Zahara ama ukiwasiliana naye kwenye simu, mwambie tu Nancy alikuja.
Ah, sawa, usijali.
Bye.
Karibu tena.
Umechoka. Si unaona sasa tumerejea kwenye furaha yetu. Ulikuwa unataka unikasirishe, ningekupiga.
Unajua mimi sio kama sikupendi. Mimi nakupenda. Alafu ni mtu ambaye mwenye ukarimu. Ila tu kuna vitu kwangu haviko sawa.
Achana navyo, achana navyo. Futa, futa, futa. Achana navyo. Wewe niangalie mimi.
Njiwa peleka salamu, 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 mwambie amenipa maumivu, maumivu, maumivu. Najaribu kumeza na tema, mapenzi yana maumivu, ndani kwa ndani yanapenya. Oh no,